Kuna mkakati wa kutengeneza kadi za watu kwenda kule Sabasaba. Ule mkakati wao wa kadi ukafeli, watu wachache sana ambao walienda kwenye hizo serikali za mitaa kuchukua hizo kadi. Ule mkakati wao ukaonekana kufeli. Kwa hiyo wamekuja na mkakati wa kumuuliza kila mmoja badala mwingine, na ndio maana pia hata huko mitaani kutakopo na grupu linaitwa sungusungu, watakopo mitaani. Kwa hiyo watakaa zile sehemu za barabara ambazo zinaenda kukutanisha barabara kuu, zinazoenda kukutanisha barabara kuu. For example, labda unatokea Bahari Beach alafu unataka kuelekea mjini, ukishafika pale maeneo ya Tegeta, labda Kibo Complex, kabla hujafika Tegeta, kwanza huku nyuma huku kuna masungusungu, huku nyuma huku kuna masungusungu ndo napafahamu. Ukitoka kama unaelekea maeneo ya Kunduchi kuja kwenye chuo cha wanajeshi na maeneo ya wapi pale kunaitwa Mbuyuni, hizo sehemu zote kabla hujafika kule Mbuyuni, huku nyuma utakutana na masungusungu nao wamepewa beria. Achana na mapolisi, achana na wanajeshi, utakuwa na masungusungu ambao wamepewa beria. Hizi ni habari za ndani kabisa zisizokuwa na shaka ndani yake, wala sio za uongo, wala sio za kutiana hofu, ni habari zenye uhakika na watafanya hivyo. Sasa kwa sababu tumeshaamua kwamba sisi hatuogopi chochote, hawa watu tunawakabili kwa namna yoyote itakavyokuwa, hakuna namna, tutawakabili kwa namna yeyote itakavyokuwa, kwa namna yeyote ile itakavyokuwa, kwa sababu yule Chalamila aliposema zile kauli, ameongea zile kauli akijipanga kwamba kuwa na majeshi mengi sana yatakayokuwa kuanzia mitaani mpaka kwenye barabara kuu na zile za kuingia mpaka mijini. Kwa hiyo kuna dalili ya hao jamaa kuisacrifice hiyo siku ya Sabasaba ikaonekana kama vile imeparalyze. Sawa, wako tayari ile siku ya Sabasaba iparalyze, lakini kwa maelezo yao kwamba wao wanalinda amani ya nchi, kwa maelezo yao, baadhi yao niliongea nao walioko kwenye mifumo yao huko, kuna dalili hizo, na ndio maana nikauliza hivi, nyinyi mlioko ground maeneo ya kule Sabasaba, mnavyoona kama mnapita huko, maandalizi yake mnayaonaje mpaka dakika hii? Sababu leo tarehe 20 na
Ni kujibu, malizia ni kujibu hapa.
ya
Au ni kujibu sasa hivi. Hamna maandalizi yoyote, hamna issue yoyote mzee. Yaani hamna issue yoyote unaona inaendelea.
sasa, kama hamna issue yoyote, kuna dalili fulani fulani ya kutokufanyika hayo maonyesho, yaani kuna dalili, yaani kuna dalili japo haina
Maana
Harris.
uhakika.
Dr. Harris, naomba nikujibu. Juzi nilipita nje ya nani, nimeona pale nje kumesha pale Sabasaba, nimeona pale nje kumeshatengenezwa vizuri, kumewashwa mataa, kunavutia, lakini mimi sio mwendaji Sabasaba mara nyingi kwao sijui, ila nimepaona hivyo. Hicho ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili ni kujibu hapa, tusije tukaongea vitu vya kujifariji tu. Sabasaba watafanya tu, kwa sababu kumbuka eneo la Sabasaba pale liko eneo la jeshini. Ni kama walivyotuletea Davido kipindi tuna machungwa, hawakutujali. Walituletea msanii Davido kutoka Nigeria, na walikuja kumweka wapi Davido? Walimpeleka Lugalo. Masherehe yote wanayoyafanya, sijui wewe Mwamposa mnamwona wanapata jeuri, ni wanapelekwa kule maeneo ya Lugalo ambako ni eneo kumejaa wanajeshi. Kukiwa kuna wanajeshi wamekudindia hapo, hakuna mtu yoyote hapa ambaye najua anaweza kakaza mshipa akaenda kupambana. Kwa hiyo Sabasaba tusidanganyane tu, Sabasaba ipo na itafanyika. Sabasaba waga wanafunguaga vibanda rasmi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Tuendelee.
Sawa, asante sana.
Jamani, naomba nichangie kidogo. Dr. Harris, Dr.
niondoke. Naomba nikusahihishe kidogo kabla ya kuendelea.
Harris, ngoja kidogo jamani, mimi nina masaa karibia 5, naomba kupanda, sijapanda jamani.
Ah, sawa, kuna issue simu nataka nimsahihishe kabla ya kuendelea. Kitu kidogo. Yes.
Nilikuwa nataka nizungumzie kuhusu maandalizi ya sungusungu na vitu vingine huku ground. Mimi niko ground,
Nataka nimsahihishe kwanza.
nataka niwahakikishe jamani, wewe mtu alifunga mic azime kwanza mic. Hawa watu walioko ground ni kweli masungusungu wamejiandaa, na ndugu zangu wengi tu mboga mboga wapo tu wanajiandaa na hiyo, lakini nataka niwahakikishie ikoone hiki wanachokifanya na kwa namna joto lilokuwa kali, ndio maana tumesema, unajua tunavyosema hatuko kizembe, ieleweke hivyo. Sungusungu atasimama sehemu ambao kuna barabara zinapita magari, hawezi kukaa kichochoroni Na hawezi kumaliza, au sungusungu watatu waweze kukaa mtaani ukakuta wako watatu. Sungusungu ni wala miogo miwili, ni watu ambao wamechoka, hawajiwezi. Sikilizeni, neno la hatutoki kizembe liwekewe ulinzi mkubwa. Sungusungu watakuwa ni wasaidizi wa maandamano tutakayoyafanya. Hayo msiongopeane, wasije kaongopea vitu. Halafu jambo jingine, mimi namaliza nikizungumza hivi, mimi napanda live nakuwa ni host, na mtu anaitwa host, tumeshakubaliana, sitaki kurudia tulikotoka, nimeumia sana. Hatutoki kizembe. Unavyohosti mtu akazungumza against hatutoki kizembe, piga nyundo. Nisirudie kuona mtu anayehost hizi live akaingiza soko mbingo zingine. Sisi tuko ground, tunajipanga kwa maandalizi makubwa. Msituletee maneno mengine. Nimeumia sana host na moderator wenu. Mungu abariki. Tunafanya kazi kubwa usiku na mchana kwa kujivunia tunavyosimamisha hizi live na tunavyoenda. Tujiheshimu, tuheshimu Tanzania. Tanganyika yetu imedhulumiwa. Tusiwe watu wa hovyo, tuwe watu wa heshima na taazima. Sisi hata wakijiandaa kwa namna gani, lazima Watanganyika tutaingia barabarani. Hakuna sungusungu wa kuweza kuzuia Mtanganyika, hakuna polisi wa kuweza kutuzuia, kwa sababu tumeshaweka doti, hatutotoka kizembe. Tulitoka mwezi 29, mwezi 29 tulikokosea tumepaona, tumeshapasahihisha. Asije mtu akasema msifanye hivi, msifanye hivi, hatutoki zembe. Inatosha. Shusha mtu huyo, tuendelee na safari, tuendelee kuhamasisha watu wapande, wakubali.
Safi sana. Hiyo ni sauti ya kishujaa, hiyo ni sauti ya kishujaa, sauti ya mwanaume, sauti ya kamanda ambayo yuko vitani.
Asanteni.
Hiyo ni sauti ya maana kabisa. Kwa hiyo hakuna samani kidogo, samani kidogo Jimmy, Jimmy samani kidogo.
Ah, naomba niongee. Ngoja nishuke niongee.
Kaka Ushindi, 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 naomba niongee na wewe. Kwa hiyo tumeelewana, naomba niongee kidogo.
Dr. Harris. Naam, naam, naam.
Tumeelewana, yani kauli ni moja, hatutoki kizembe, lakini sio choma choma. Maana juzi umevuka nani hapa mjadala hapa live mpaka mbili ugomvi, masuala ya choma choma.
Hatutoki kizembe.
Hayo mambo ya saa 6 yaache.
Sisi tuna akili. Daimi, tumeshamaliza.
Daosi, tulishapata
Daimi, sikiza Emi,
Emi, hayo mambo yaache hayo,
conclusion juu ya hiyo mada,
tuna akili.
usije ukaamsha
tuachaneni nayo tu.
Tumeshalimaliza,
lililolala tena Emi.
Tumeshapata conclusion.
tumeshalimaliza.
Emi, yaliyoyala usije ukayamsha tena mdogo wangu, Emi
Ngoja, mimi nikisema sitoki kizembe, mimi na akili yangu
Ushindi, tusamee,
yaache.
timamu.
tumeshaimaliza, tumeshapata uhakika, hakuna.
Yani ya
Nina akili timamu.
Hatutumii, tusivute tena nani.
Najua nitafanya nini nikishafika ground.
Okay. Yameisha, yameisha. Tuendelee na mjadala yetu mingine.
Mimi namsaisha nashuka ili nipishe mtu mwingine.
Hapa hatugombani, tunaeleweshana.
Ushindi sawa kweli. Ushindi namsupport kabisa. Sasa Ushindi ashaelewa kodi. Kwa hiyo take kizembe. Hiyo mimi nishaongea. Ushindi kaongea point. Kwa hiyo hapo fresh tushamaliza. Issue ya jamaa kuongea kuhusu sungusungu kwanza amenichekesha sana. Sungusungu ni takataka tu, tunaanza sungusungu wa nini mzee? Au sungusungu huko Kinondoni sijui wapi sijui Magomeni wameweka visehemu wachache, ni takataka wachache hawezi kutusumbua bro. Sisi hivi kutusumbua ni jeshi tu. Polisi wenyewe Tanzania nzima wafike hata.
Jamani, tuongee kimpangilio kwa sababu kuna watu ambao pia wameomba kuongea. Kaka Tunadeni pia anataka kuongea, Dr. Harris hajamaliza kuongea, so tuongee kimpangilio,
Mimi nashuka. Mimi nashuka, mimi nashuka. Mimi nashuka mwanangu, mimi nashuka.
tusikuwe tunavamiana vamiana sana basi.
Mimi nashuka. Daktari, nataka nimsaishe.
Kaka Tunadeni nani? Dr.
Nashuka sasa hivi, mimi nashuka.
Harris umemaliza ili aendelee kaka nani Tunadeni.
Ngoja nimsaishe kaka.
nilikuwa namalizia kidogo,
Mm.
kwamba kwanza nitoe ushauri mmoja wa haraka haraka zaidi. Huko nyuma kote tulipotoka tushatoka, lakini niwaombe jambo moja ndugu zanguni. Sasa hivi tusije tukapanda kwenye live ya ma-UVCCM wa aina yeyote, kwenda si kushiriki mijadala yao sijui nini, tusifanye hivyo tena. Sasa hivi ni mwendo wa kuposti nondo zile za maana na zinarekodiwa, zinapostiwa kwa kasi, kwa kasi, kwa kasi, kwa kasi, kwa kasi sana. Zikishapostiwa huko kwa kasi sana, zitakuwa zinazidi kutia pressure zaidi, zitatia pressure zaidi huko mbele. Tusiende tena kwenye mayo ma UVCCM hayo na malaivu yao. Kama mkikuta wanaongea, wacha waongee ujinga ujinga wao hapo, wamalize, wajijambie hapo, wachana nao.
Kwa hiyo hizi posti, hizi nondo zikipostiwa kwa wingi, maana yake ni kwamba tutazidi kutia pressure zaidi huko. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa jambo langu la mwisho, naomba niteremke.
Saudi Arabia, kama unaniruhusu.
Yes, Mike nilikuwa na tena itoke Mungu wangu. Yes, karibu, unaweza endelea kaka, tuna deni. Karibu.
Ya, asante sana dada Saudia, na nawapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kwa ajili ya hili taifa letu. Ya, sipo mbali na wenzangu, namshukuru sana Dr. Harris na mheshimu mimi na wengi ambao wametoka kuchangia. Ya taarifa ya Dr. Harris nafikiri ni taarifa ambayo ni nzuri sana kwa upande wetu, na tunaweza tukaichukulia kama taarifa ya kiintelijensia. Inapotoka taarifa kama hiyo, laiti hicho kitengo kingekuwa na nguvu, lakini pia kwa kamati inayohusika na mambo ya ground, ni taarifa nyeti sana ya kuifanyia kazi, kwa sababu lazima tufikirie wanapofanya hivi na sisi tufanye nini. Yaani hivyo vitu vinatakiwa viwe clear. Hata aliposema kuna uwezekano aidha wakafuta Sabasaba, wale sio miungu na kilichowekwa sio sheria, na kama ni sheria wanaweza kuvunja. Inaweza ikawepo na inaweza isiwepo. Issue ni kuwa wakiahirisha sisi tutaahirisha mambo yetu? Jibu ni hapana. Na kama wataweka beria, je, sisi
Amani tuna deni. Dada Emi, hebu mpandishe nani, analalamika muda mrefu anaomba kupanda. Afsa, mpandishe zaidi ya nusu saa anarukaruka hapa chini. Dada Emi, endelea, tuna deni.
Nishushe mimi mpandishe dada huyo, nishushe mimi mpandishe dada huyo.
Asante. Kwa hiyo je, wakiahirisha sisi tutaahirisha ya kwetu? Jibu ni hapana. Je, wakiweka beria na sisi tutarudi nyumbani? Jibu ni hapana. Ukweli uliopo, beria lazima waweke, na kama D9 waliweka beria, awamu hiyo wanaweza wakaweka zaidi. Yaani hilo ni kitu ambacho kipo wazi, kwa sababu wanaogopa kuua. Kama D9 hawakuua, tunakumbuka hilo, D9 hawakuua, na awamu hii pia hawataua kwa sababu macho ya ulimwengu yanawatazama. Yaani inatafuta tu kapointi kadogo tu waingiliwe hao watu. Kwa hiyo wanachokihakikisha ni namna yote, yani kitu watakachokiona kitawasaidia wao, hata ikiwezekana ni kumtoa kafara mwenzao, wanaweza kufanya. Na hata wakiona suluhisho ni kuifuta Sabasaba, wanaweza kufanya, kwa sababu tu wataendelea kubaki madarakani. Yaani ikiwa hiyo issue watakayoifanya itawahakikishia kubaki madarakani, basi wana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo kuwa na alternative ni kitu cha msingi mno, na timu ya ground hiyo issue sio ya kuichukulia juu juu, inatakiwa ifanyiwe kazi.
Kila kitu umeona chizi mwingine fuja fujo kaamba kwani mimi
Kuna ndugu yangu namkubali sana, alitoka kuongea hapa nani, Jimmy, ameongea mambo mazito mazuri sana, japokuwa kuna sehemu nilitaka nikazie au niongelee kitofauti kuhusu kutoka nani, kuhusu beria ambayo ni hii pia Dr.
nawajua.
Harris ameongelea, lakini alisema tutoke na vitambulisho kwa sababu lolote linaweza likatokea, wakaanza kutukagua.
Wewe umeona, wameona, wallahi pale
Ninamuunga mkono 100%. Vitambulisho ni lazima tutoke navyo, lakini niliongeaga kipindi cha nyuma, lakini tusije tukatoka na mentality ya kukubali kukaguliwa. Yaani tukishakubali hicho kitu na maandamano yameisha, kwa sababu wana visingizio vingi, na pale wanapokukagua wana vitisho vingi. Atakayeruhusiwa ni mmoja, wengine wanarudi. Ukiwa na sababu ambayo haieleweki utarudishwa. Kwa hiyo mentality kwetu sisi wanaharakati iondolewe, na mentality kwa raia pia iondolewe, ila kubeba kitambulisho ni kitu cha msingi kwa ajili ya identity. Huwezi ukajua nini kinaweza kitokea mbele. Kitambulisho ni kitu cha msingi sana, lakini tusije tukaingia kwenye mtego wa tarehe 9. Mtego wa kukubali kukaguliwa ni tayari tumekubali kushindwa. Tutawekewa hizo beria, watatuzuia, wasema sisi si wa Tanzania au mnaenda wapi? Mwisho wa siku kila kitu kitakuwa kimeishia hapo. Kabla muda ule nilichangia nikasema Wanasemaga hao watu kuwa njia nzuri ya kujilinda ni kushambulia. The best way of defense is attack. Kwa hiyo pia tulishasema hatutoki kizembe na raia tujiandae kweli kweli, raia tujiandae kweli kweli kwa ajili ya maandamano ya amani, lakini kwa ajili ya kujilinda usalama wetu. Ni haki yetu kujilinda. Mtu anapokushambulia ni haki yetu kulinda katiba. Tunapoona mtu anavunja katiba, sisi inaturuhusu tuandamane. Anapotokea mtu anavunja katiba anatuzuia tusiandamane, tuna uwezo wa kuzuia au tuna uwezo wa kuilinda hiyo katiba. Kwa hiyo tujiandae kwa hivyo vitu. Beria, natamani sana watu wa ground tuhusike. Kabla hawajatuwekea beria, ni vizuri pia na sisi tuwawekee beria. Yaani hicho kitu kipo na kinawezekana. Kuna kipindi fulani juzi tu hapa nilisema kuna mbinu huwa za kilokale zinakuwa applied na zinafaa. Nikasema mfano wa bodaboda, anapogongwa bodaboda kijiwe cha mbele yake kinapigiwa simu na kijiwe cha mbele yake tena kinapigiwa simu. Ndio maana nikasema watu wa ground huko online usibadilishane na mtu namba, lakini mtu ambaye ni wa ground mnafahamiana ground kwa ground, mtaa kwa mtaa, mtaa wa pili unamfahamu, kuweni na mawasiliano ya normal kuwa wanakuja sehemu fulani, wekeni hata beria. Wamemchukua mtu wetu, wekeni beria wasipite. Mbona hivyo vitu vinawezekana? Yule nani, yule ndugu yetu yule msaidizi wa Lissu alisaidikaje? Beria iliwekwa, ijapokuwa aliweza kuivuka, lakini iliwapunguzia kasi hadi mwishoni, wakaona hamna namna, wakatoka kumshambulia jamaa, wakapata nafasi ya kutoroka. Ile ya Kilimanjaro, nini kilifanyika yule jamaa bodaboda alipouliwa? Watu walipiga beria mbele, yani kituki cha mbele yake kinapigiwa simu, beria zinawekwa. Kwa hiyo lazima tujiandae kwenye hivyo vitu. Hiyo ni local technique, lakini ina function. Kwa hiyo lazima tujiandae kwa ajili ya kuweka beria. Tulikuwa tunafikiria hiza kwa sababu kama hatutokuwa na means za kuweka beria, itabidi basi tuchukue, tutaangalia wale vibonge vibonge ndo tuwaweke beria, kitu ambacho kinaweza kisiwe applicable.
Vibonge ndo mtufanye beri embu tunadeni eshe.
Kwa hiyo ukiangalia hiyo mbinu inaweza isiwe applicable, ndio maana nasema inabidi tuwe na precaution sana kuelekea hiyo Sabasaba. Tujiandae, hatutoki kizembe, lakini sheria zinafuatwa. Kitakachotokea na sisi tumejiandaa. Yaani hivyo ndio vitu ambavyo ni vya msingi sana. Sasa hivi tu tusitoke kwenye reli, tusitoke kwenye focus, tusijitenge na raia na tusijitenge sisi kwa sisi. Sisi ni ndugu, sisi ni wakombozi wa hili taifa. Asante. Ila vibonge jamani, yani kama tutashindwa kubeba nani? Kama tutashindwa kubeba means za kuweka beri hata kigogo. Mimi nitasuggest kwenye mtaa wangu tuweke.
Unatuonea sana yaani,
Nitasuggest kwenye mtaa wetu vibonge tuwatangulize.
unatuonea sio siri vibonge da.
Yaani katika mambo yote tuliyoyaongea sasa hivi ndo nimekuja kushikanisha. Sasa hivi ndo nimekuja kushikanisha hizi video za hawa wapuuzi hawa. Saudia zima mic kidogo. Hizi video za hawa wapuuzi hawa sijui ni mashehe walotoka kuongea wakaanza kutuambia kutakuwa kuna mbwa mwitu sijui maeneo ya Kinondoni bla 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 bla, na haya maneno aliokuja kuyasema Dr. Harris, alafu ndo nakuja kuchukua na yale maneno aliyoongea juzi huyu Chalamila kwamba watashirikiana mpaka na sungusungu wale wa mtaani kuweka ulinzi na kuwatambua wahalifu. So kitu nilichoelewa, wanaweza wasitumie nguvu kubwa watu wenye sare, tukaja tukaekewa polisi wakajidai ni migambo, yani watu wa namna hiyo wakajidai ndo wale sungusungu wa mtaani kutuzuia. Yaani na nimepata akili, maanake mtu kwa mfano sisi wadau utoke mtaani mpaka ufike barabara ya lami, maanake siku hizi tumekuwa tunaingia ndani ndani sana. Yaani utakuta kuna ulinzi, watatuzuia, na mtu ukisema uende kinyume, tuliwaona wale migambo walivyokuwa wanasifa, mwisho wa siku ndo walikuja kutapeliwa, waliahidiwa kupewa shilingi 40,000 40,000 kama mnakumbuka.
Baada ya kutapeliwa ndo akaja kujitoa nje ya kamera. So ili swala la sungusungu ni serious, tunatakiwa tulichukulieni serious. Sasa hapa kwenye kupiga nondo, wakati tunatafuta njia za kuweza kufika City Center, pia tusisahau kwenye kila live tutakuwa tunapanda, maana sasa hivi tuko watumia 44, baadaye kutakuwa kuna watu 20, kuna watu wangapi ambao walikuwa hawajaijua hii mada. Tuwe tunakumbushiana na tunatafuta suluhu ya jinsi ya kuweza kuvukana na hawa nani sungusungu au askari jamii, askari wa mtaani, maanake uwaga wana masifa sana. Tena ndo kama hivyo takabidhiwa madaraka na serikali, yani wanajionaga wao kando wameshakabidhiwa bunduki. Mimi nakumbuka kuna siku nilishai kuwashanaga moto na mgambo, nikamwambia ni hapo ndo umepewa kirungu, wanataka kutupelekesha hivyo, kukabidhiwa bunduki tutateketeza huu umati wote. Kwa hiyo yani tuchukueni tahadhari, tuanzeni kuelekezana, hatuwaogopi, lakini namna ya kudili nao, kwa sababu hawa tayari watakuwa wamelipwa na wameaminisha watufanye kitu chochote. Maanake kwa mfano kuna yule DJ iliwahi kutrendigi nadhani ni mwaka jana, aliuliwaga, ametoka kwenye maswala yake ya DJ huko, kaondoka sijui tu kaenda dukani kununua sigara usiku, kakutana na wale polisi jamii, wamemshushia kipigo, wamemuua, na serikali hatukuona ikichukua hatua yoyote. Kwa hiyo hawashudi kutupa kesi, labda ndo tukaambiwa hawa huyu ameuliwa, alikuwa ameenda kufanya kitu fulani, yaani wakatuzulia zulia, labda huyu alikuwa ameenda kwenye kituo cha afya, labda hata kudumbukiza sumu kwenye tanki la maji, yaani hawakosi sababu. So kwenye hizi mada tunazoongewa tunasema neno la kuambiwa changanya na la kwako. Kwa hiyo tujue tutadili na hawa sungusungu pia, tunapambanaje nao kutoka kwenye barabara za mtaani mpaka kufanikiwa kufika mjini. Mada ndo iwe tunaenda kwa njia hiyo. Asanteni, mwasilisha hoja.
Samani dada Saudia, kuna kitu nilisahau kidogo, ila nitatumia muda kidogo sana kukinani.
Bila samahani, karibu.
Ya, asante. Maana ya nilichangia kwa wenzangu, lakini kitu ambacho sitaki kutoka nje ya tuliyokuwa tunaongea ilikuwa ni kuhusu kukusanya namba na tunatokaje Sabasaba, na miongoni mwa hayo ni hayo ambayo tumeshazungumza. Natamani na iwekwe wazi. Cha kwanza nimezungumza kuhusu njia ya kujilinda, njia ya kuweka beria, lakini usikubali kwanza kuingia kwenye main road ambao ndo beria zitakuwa nyingi kabla hatujahamasishana wenyewe kwa wenyewe, chocho kwa chocho. Yaani kuna hivi vifida road ni vingi mno. Chini kwa chini kuna mbinu na, kama ulimwona nani yule Eric Omondi kule Kenya alikuwa na yes just like a joke, lakini alikuwa so serious. Anagonga tutokeni tutokeni, au muone mafuta yamepanda bei si na nini na nini. Sasa sisi wa mtaa kwa mtaa, kabla hamjawa wengi, ni vizuri zaidi tukaanzia chocho kwa chocho. Oya, tutokeni tutokeni, nchi imeuzwa si nini, tufanyeje? Wenzetu huko wameshakuwa wengi, hivyo tukaungane na wenzetu wapi na wapi. Inakuwa ni rahisi sana kwa sababu najua beri hawezi wakazingiza kwenye chocho. Wakizingiza kwenye chocho automatic ndio wamejiriski maisha yao. Alafu tukishakuwa wengi ni rahisi sasa kuweka na za kwetu, kuweka beria zetu, kujua wanakujaje, wako wapi, wanakujaje, inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini kingine cha mwisho, mbinu za kupata watu wengi zishafanyika na ni hizi tunazoziongea kila siku, ni kuongeza tu jitihada, vipeperushi vitembee. Hii issue ya kucomment kwenye social platform, yani naomba sana iendelee, na ikiwezekana angalau dakika 10 kila live au dakika 15 kila live kama tulivyokuwa tunafanya hapo nyuma, iweze kutekelezeka. Kucomment nini, kumandamano, weka sumu pale, hiyo itakuwa vizuri mno. Wengine ambao tupo ground tunapiga kote kote kwenye online, lakini tukienda kwenye vijiwe lazima tuzungumze, sio mnaelewa kinachoendelea. Sabasaba ukibaki ndani inakula kwako, wewe toka, lazima tutoke. Hivyo haya, diasporas, ombi sana kwa diaspora. Diaspora ni tunawategemea sana kwenye global attention. Zile barua ziendelee kutembea, lobbying ziendelee kutembea, makampuni yako mengi, mashirika yapo mengi, nchi zipo nyingi. Sambazeni hivyo hizo barua, sambazeni hivyo vipeperushi.
Wekeni hata fomati moja au tutengeneze fomati moja, tunafanya tu kuedit, inaenda huku inaenda huku. Sometime tunaiweka in public ili ijulikane kile kuna kitu kinafanyika. Tukija kuunganisha na matukio yote kuelekea Sabasaba, watu watakuwa hawana sababu ya kubaki ndani, yaani wote lazima tutakuwa nje. Na mwisho, ninaombeni kampeni iendelee ya kutengeneza. Kama upo Facebook, tengeneza akaunti bandia. Hii nitaizungumzia tu kwa Facebook peke yake. Tengeneza akaunti bandia ya kiharakati. Wewe ni mtu wa Mwanza, tengeneza akaunti bandia Mwanza. Unajua kuna magrupu mengi sana ya Mwanza yanao operate Mwanza, hasa magrupu ya biashara, si magrupu ya mkoa, si nini na nini yanayohusiana si na kutoa elimu, yanayohusu tu pale Mwanza. Kuwafikia watu kulingana na level ya ulipo inakuwa ni rahisi, lakini usifanye hivyo ukiwa na akaunti yako ya zamani. Tengeneza akaunti mpya. Watu wa dawa, watu wa wapi, tengeneza. Ukishatengeneza akaunti yako, hakikisha unaingia kwenye mtaa wako au kwenye group, kwenye mkoa wako, anza kusambaza sumu, weka hata anonymous, anza kuweka vipeperushi, anza kucomment, jitengee tu hata kwa siku kwa sahihi, naingia kwenye grupu hili hili na hili, naweka ujumbe huu, naweka chombezo, naweka hasira kuelekea Sabasaba. Watu watareact kwa sababu kwenye mkoa wako tofauti na ajenda za kitaifa, kuna zile changamoto ndogo ndogo zilizopo kwenye mkoa wako unaweza ukazimention. Nimetolea mfano kama Kilimanjaro alipouliwa yule jamaa bodaboda, ile ni kiki nzuri sana pale pale watu waliamsha, unaweza ukaingia mule mule kuwa ese mwenzetu aliuliwa, tusikubali kubaki ndani Sabasaba na mengineyo. Hiyo ni kwenye upande wa mikoa, lakini wewe unajijua unafanya kaujasiriamali kule kule Facebook, ingia na akaunti nyingine, ingia kwenye yale makundi ya ujasiriamali, ingia kwenye yale makundi ya kina mama, ingia kwenye yale makundi si ya nini. Kila kitu kipo, kila kategori ipo, kila kategori ipo kule Facebook. Tuanze kuweka moto, kuanze kupelekea moto. Tukishafanya hivyo tayari tumeshashinda. Kilichobaki tu ni wa kuanzisha Sabasaba na sisi na watu kuna nini, watu kuitikia. Hicho ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo nimetake example kama Facebook, lakini inaweza ikachukuliwa kote. Nilikuja kusuggest mpaka WhatsApp. WhatsApp kuna namna nzuri pia kwa kutumia online numbers za ambazo unajisajili tu za online, sio ya kwako, haina vitambulisho vyako nini zile. Kwa hiyo tunaweza tukafika huko, tukalikomboa taifa letu. Tutupush, tutumie nguvu kubwa sana kwenye hiki kipindi kilichobaki. Taarifa watu wapate, watu wapate hasira, watu wapate ujasiri au morali wa kutoka barabarani. Naomba unisamehe sana, nimetumia muda mwingi.
Hosti, samahani, network inanisumbua leo, si unaweza ukanipa nafasi? Najua tuko wengi ambako tunahitaji tuzungumze, lakini network yangu leo haiko poa sana, maana napanda na shuka.
Okay, karibu Chris.
Asante sana, lakini wakati napewa nafasi ile pia namkumbusha hosti kwamba nani Hafsa na John wanahitaji sana kuongea, kwa hiyo mwakumbuke baada ya mimi kumaliza mchango wangu. Mimi ulizungumza ishu ya Sheikh Mwaipopo, anaitwa Mwaipopo si Mwaipopo. Manake Mnyakyusa Muislamu, sio kwamba Uislamu ni mbaya, lakini kinini tuseme historically Wanyakyusa Waislamu ni wachache. Ni kama ilivyokuwa kwamba Wapemba ni wachache ni Wakristo, na hivyo hivyo hata kwa Wanyakyusa wengi Waislamu ni wachache. Sio kwamba Uislamu ni mbaya, hapana. Lakini huyu Sheikh Ubwabwa ambaye aliamua kusilimu ili aanze kujifanya kama yeye ndio Muislamu kuliko Waislamu ambao wamezaliwa kwenye hii dini, anakuja kutupiga mikwala ambayo haina. Sasa nataka nilizungumze hili swala kisheria. Nataka nizungumze hili swala kisheria na tuone double standard ilivyo. Yaani kabla ya maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7, serikali inaonyesha wazi inavunja sheria. Polisi wako kimya, Sasa kwa mujibu wa ibara ya 147, kwa mujibu wa ibara ya 147 ya katiba hii, katiba mbovu ambayo imempa mamlaka makubwa rais, inasema kwamba ni marufuku. Ibara inasema ni marufuku, ibara ya 147 kifungu kidogo inasema ni marufuku mtu yoyote au shirika lolote au shirika lolote au kikundi chochote cha watu isipokuwa serikali kuunda au kuweka Tanzania jeshi aina yoyote, aina lolote. Yaani hakuna ruhusa katika nchi yetu aina lolote. Yaani hakuna ruhusa katika nchi yetu aina lolote. Yaani hakuna ruhusa katika nchi yetu aina lolote.
Saidieni kumute kwetu pazuri.
Ya, nataka nikumbushe mamlaka za Tanzania. Nataka nikumbushe mamlaka za Tanzania.
Tafadhali na kumute, lakini naona unafungua mic.
Kwetu pazuri mute.
Na mute, mimi ni moderator, na mute lakini naona nafungua.
Jamani.
Nadhani tuko tupazuri anatuhimiza tuende kwa Doris Gwajima kule. Watu wamejazana kule, tukaweke bango la tarehe 7 tunatoka. Nadhani ndio itakuwa ni taarifa yake. Kwa hiyo nataka nizipe taarifa mamlaka za Tanzania juu ya uvunjaji wa sheria mbele ya kamera, mbele ya vyombo vya habari, alafu hakuna hatua zozote zinazochukuliwa. Hii kitu inatupa hasira kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 haitakiwi tutoke kinyonge, kwa sababu tushaiona double standard ambayo inafanyika katika nchi yetu. Naomba nirudie. Nataka nivipe vyombo mamlaka za Tanzania. Hii double standard ambayo inafanyika ndiyo inatupa hasira vijana kutoka tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa mujibu wa ibara 147 kifungu kidogo cha kwanza inasema ni marufuku kwa mtu yoyote au shirika lolote au kikundi chochote cha watu isipokuwa serikali kuunda au kuweka Tanzania jeshi la aina yoyote. Huyu Sheikh Ubwabwa amepata mamlaka wapi? Anakuja mbele vyombo vya habari anasema yeye anamiliki jeshi. Hii double standard ndio inatupa hasira tarehe 7 mwezi wa 7 tutoke na tujihisi kwamba hatuna usaidizi wa jeshi la polisi, hatuna usaidizi wa jeshi la Tanzania, hatuna usaidizi na mamlaka yoyote. Huyu mtu anatoka hadharani anajinasibu kwamba yeye anamiliki jeshi kwa kinyume cha katiba, kinyume cha ibara ya 147 kifungu cha kwanza. Alafu kuna polisi wako kwenye vyombo vya usalama wanasema wanalinda amani, wanasema wanasimamia sheria. Alafu tuna jeshi la ulinzi, mtu anavunja katiba kiasi hiki, mtu anaachwa anapeta peta tu. Alafu vijana tusiwe na hasira. God damn. Ibara inasema ni marufuku kwa mtu yoyote au shirika lolote au kikundi chochote cha watu isipokuwa serikali kuunda au kuweka Tanzania jeshi la aina yoyote. Wewe Sheikh Ubwabwa umepata wapi mamlaka? Hii nchi haiongozwi kwa mtazamo wa mtu mmoja. Sio umeamka tu huko kwa sababu wewe unataka uchawa kwa Samia, unakuja kusema unamiliki jeshi. Unamiliki jeshi kwa mujibu wa katiba gani? Yaani wewe unataka ujifanye wewe una jeshi kuliko jeshi ambalo lipo pale Lugalo. Unataka kujifanya wewe una jeshi kuliko ambalo liko Gongo la Mboto. Unajifanya wewe ndio una jeshi kuliko Makotopola. Yaani leo hii sisi wa Tanzania ulinzi wa nchi yetu umtegemee Mwipopo ndiye aje na jeshi lake atulinde sisi wa Tanzania. Hivi vitu ndio vinatupa hasira. Vinatupa hasira kutoka kwa sababu mtu anavunja sheria alafu vyombo vya usalama vipo kimya vinamchekea chekea tu. Ibara ya 147 kifungu kidogo cha kwanza inavunjwa hadharani mbele ya kamera, mtu anarekodiwa. Maana yake nini? Hii sheria maana yake nini? Mtu binafsi, shirika au kikundi hakiwezi kuanzisha jeshi lolote Tanzania. Hakuna mtu yoyote ambaye anaruhusiwa kuanzisha jeshi Tanzania, hakuna. Ibara ya 147 kifungu kidogo inazungumza hivyo. Sasa huyu jamaa Nitamuita jamaa, sio shehe, maanake tunajua mashehe wana busara, mashehe wana elimu, mashehe wanaongoa watu, mashehe wanawafanya watu waingie katika tahid, waupate uongofu wa Mwenyezi Mungu. Sio mashehe hao ambao wanakaa mbele ya vyombo vya habari wanavunja sheria, hajui hata katiba, anakuja tu analopoka lopoka tu ili Samia ampigie simu aseme mwambie wakupe milioni 1. Hatuwezi tukawa tuna nchi ambayo watu wanavunja sheria kwa kujipendekeza. Sisi vijana tunakataa, tunasema no, no, no. Hivi vitu ndio vinatupa hasira. Haiwezekani mtu mbele ya kamera, mbele ya mic anavunja sheria, vyombo vya usalama vipo kimya. Ibara hiyo
Kaka Kwizi, dakika moja kaka Kwizi. Lea, hebu zima maiki. Umepanda juu, zima maiki. Mkipanda juu mkumbuke kuzima maiki.
He,
Bahati mbaya, haya shuka.
bahati mbaya nishushe. Nishushe, unajua hii ni akaunti yangu original. Nishushe afu nitapanda hapo.
Kaka Tito, fanya haraka msaada kaka Tito.
Kwa hiyo unajua hii impunity ya umma wa Tanzania ndio inatupa hasira sisi wa Tanzania. Yaani kuto kuujali umma wa Watanzania kiasi hiki ndio unatupa hasira ya kutoka tarehe 7 mwezi wa 7. Yaani sasa hivi umma wa Tanzania unabagaza unavyofanywa. Yaani mijitu inakuja kuvunja sheria mbele ya kamera lakini haichukuliwi hatua yoyote. Yaani kuto kujali, yaani Watanzania sasa hivi tumekuwa kama mang'ombe. Wanajisikia kutuswaga, kutuchapa nyoka njia hii, tukiingia zizini wanasema wewe hutakiwi kulala, simama, wanachapa vyombo, viboko, simama. God damn. Huyu kungekuwa nchi ingekuwa inajali sheria, huyu mtu angekuwa tayari ameenda kwenye mahakama. Yaani fikiria mtu kama Lissu, sheria zinavunjwa mbele ya vyombo vya habari, kamera zimekaa mbele, mtu anavunja sheria. Serikali pekee ndio ina mamlaka kwa mujibu wa sheria wa kuunda na kuweka majeshi ya ulinzi na usalama. Na tena sio kwamba serikali pekee, hiyo serikali ipate idhini ya umma. Chochote ambacho serikali inakifanya maanake kina idhini ya umma. Ukiona kitu kinafanyika na serikali hakina idhini ya umma, hapo umma ndio unaamka. Ni kama sisi tutakapoamka tarehe 7 mwezi wa 7, tunapingana na matendo ya serikali ambayo inafanya, ambayo haipati kwenye idhini ya umma. Jeshi pekee lililoruhusiwa kikatiba ni jeshi la ulinzi la Watanzania na wananchi wa Tanzania, JWTZ, na amiri jeshi mkuu wake. Hakuna jeshi lingine. Yaani unakuja hapo unasema eti wanakaa juu ya miti, wanakuja wanakurukia, alafu tukikukamata tutakutairi bila ganzi. Huyu mtu anajinasibu kabisa kwamba kinyume cha ibara ya 13. Yaani ukimtairi mtu bila ganzi maana yake nini? Unataka unamuua. Ni kinyume cha ibara ya 13, haki ya kuishi. Mtu anavunja sheria afu anacheka cheka, afu kuna vyombo vya habari vinachukua video. Hii double standard, hii double standard, hii double standard ndio inatupa hasira, kwa sababu kama sheria haitekelezeki hadharani hivi, lazima tukomboe nchi yetu, sheria zitekelezeke hadharani. Yaani hili kosa alilofanya huyu jamaa, hili kosa ambalo alifanya huyu jamaa lipo kabisa kisheria, lakini unakuta mamlaka ziko kimya. Sheria ya hali ya utulivu wa nchi, public order, kifungu cha 3 inazungumza kabisa. Lakini mtu anakuja kuongea ujinga mbele ya vyombo vya habari, anakuja kutishia watu, anasema anamiliki jeshi. Hizi double standards. Yaani watu ambao hawavunji sheria, yani watu ambao hawavunji sheria ndio wanatafuta ionekane wamevunja sheria, ila watu wanaovunja sheria hadharani hawachukuliwi hatua. Hizi double standard hizi ndio zinatupa hasira sisi Watanganyika. Yaani watu ambao hawavunji sheria, waandamanaji ambao inabidi waandamane kwa mujibu wa katiba ibara ya 20, kwa mujibu wa katiba ibara ya 18, kwa mujibu wa katiba ibara ya 8 na kwa mujibu wa sheria ya Public Order Act 385. Hawa ndio wanatengenezewa zengo kwamba ni wahalifu, ili mamlaka zitengeneze tuhuma fake kuwatia hatiani hao watu. Lakini wakina Sheikh Mwaipopo, Wanakuja wanaongea mbele hadharani, wanavunja sheria, katiba ya 147. Jeshi la polisi lipo kimya, jeshi la ulinzi lipo kimya. Mtu anakuja kujinasibu kwamba watu watakaa juu ya miti. Kwa tafsiri hii Watanzania, nchi yetu ipo mikononi mwa wahuni. Nchi inabidi iwe mikononi mwa katiba. Nchi inabidi iwe mikononi mwa watu ambao wana ridhaa yetu. Nchi ipo mikononi mwa wahuni, kwa sababu mtu ambaye kama Lissu ambaye hajafanya chochote ametengenezewa zengwe, mpaka leo hii kesi imewashinda, wameikimbizia mahakama ya rufaa. Walivyoona joto limezidi, walivyokuwa mahakama ya mwanzo kule, walivyokuwa kwenye mahakama ya mwanzo kule, yule Katuga alikuwa anajifanya kama yeye anajua sana sheria. Alikuwa anajifanya kama anajua sheria, mara anajifanya oh, sijui anafanya kama anamkosoa kosoa Lissu, lakini wamepelekewa moto kwenye mahakama ya kuu huku mpaka wameamua kuikimbizia kesi rufaa. Yaani mtu unapigwa KO mpaka unasema kwanza refa, ngoja ninywe maji kwanza. Mtu anakusudia na vipi, mbona hauji? Kwa Lissu kawapiga KO mpaka wamekimbiza kesi mahakama ya rufaa. Sasa tunasema kwamba tarehe 6 mwezi wa 6 mchague moja. Badala ya kesi kuendelea kuiweka rufaa na badala ya kuanza kusikiza rufaa hiyo tarehe 6 mwezi wa 6, tunataka mlete baba yetu, kaka yetu, babu yetu, mjomba yetu, tuwe naye ulayani. Na hitimisho letu sisi sio hilo tu. Na hitimisho letu sisi sio hilo tu. Tunataka ombwe la serikali ya mpito. Tunataka vacuum ya serikali ya mpito. Nini maana ya ombwe? Nini maana ya vacuum? Tunamaanisha kwamba kiti ambacho ilibidi ikae serikali ambayo imepewa uhalali na Watanzania, hicho kiti imekaa serikali haramu. Sasa tunaiwekaje serikali yetu halali sisi kama Watanganyika? Lazima hii serikali haramu iweke ombwe kwenye hicho kiti, then tuiweke serikali ya mpito. Tunataka ombwe tarehe 7 mwezi wa 7, ombwe la serikali ya mpito, by force, by fire, mguu wa shingo, mguu wa roho. Tunataka serikali ya mpito tarehe 7 mwezi wa 7. Hatuwezi tu watu wanakuja wanajiamulia sheria wanavyotaka, anajiundia jeshi. Sisi tuna majeshi ambayo yanajulikana, yapo kikatiba, JKT, jeshi la magereza, JWTZ. Tunajua hayo ndio majeshi. Wewe Mwaipopo unatafuta watu wavuta bangi huko, watu wauza alikasusi huko, unakuja kutuletea sisi wa Tanzania. Sisi wa Tanzania sio walevo, sio walevo, sio walevo, sio walevo. Sisi wa Tanzania sio walevo. Sisi wa Tanzania sio walevo wa kuletewa eti jeshi la ulinzi na Mwaipopo, mtu ambaye anakuja kujionyesha ili Samia ampigie simu. Yaani hawa watu wanakuja kufanya hivi ili Samia waone, yaani awapigie simu kwamba Chalamila, Chalamila, mpe huyo babu milioni 2, naona amefanya kitu kizuri leo. Ndio wanavyotaka hivyo hawa watu. Hatuwezi tukawa tuna nchi ambayo ina manyang'ao wengi, ina wazandiki, ina wachawi, ina watu wauaji, ina wafiraji. Haiwezekani. Kama tutakufa, tutakufa kwa ajili ya kupinga ufiraji. Kama tutakufa, tutakufa kwa ajili ya kupinga uhuni. Kama tutakufa, tutakufa kwa ajili ya kupinga dharau za viongozi. Tarehe 7 mwezi wa 7 tunataka ombwe, tunalitaka ombwe letu, tunalitaka ombwe letu. Tarehe 7 mwezi wa 7 tunalitaka hilo ombwe la serikali ya mpito. Kumwachia Lissu, hata mkimwachia leo Lissu, it's not a final and it's not a destiny. Hata mkimwachia leo Lissu, tunaamini bila nyinyi kuondoka madarakani, Lissu bado atakuwa hayupo, atakuwa hayuko huru. Lissu kuwa huru, Chadema kuwa huru, watu kama kina Mwaipopo kuja kuongea ujinga, kuvunja katiba bila kuchukulia hatua yoyote, kuto kuendelea kuwepo. Tunahitaji ombwe letu, tunahitaji ombwe letu la serikali ya mpito, la serikali ya mpito. Tunahitaji ombwe letu, tunahitaji, we need a vacuum of transitional government.
We need a vacuum of transitional government by force, by fire. Hatutaki kubembelezana. Hii nchi sio nchi ya mtazamo wa watu wachache. Narudia, sio watu wachache wajipangie. Hii nchi sio nchi ya mtazamo wa watu wachache. Hii nchi ni makubaliano ya watu katika katiba, makubaliano ya watu wote yaliyopo katika katiba. Sio mtu anajiamulia tu, anakuja kuvunja ibara ya 47 hey, anakuja kuvunja sheria za usalama, anakuja kuvunja sheria za haki ya kuishi. Yaani anachekewa chekewa tu. Sisi tunaotaka yani mtu anavunja sheria, yani yeye mwenyewe anavunja sheria, alafu anazuia haki ya kisheria ambayo ni ya kuandamana. Yani anavunja haki ya kisheria ambayo ya kuandamana kwa kuvunja sheria, alafu anachekewa. Hakuna hatua yote inachukuliwa. Yule aliambia atakatwa vitu, atakata vichwa watu. Ushanielewa? Atakata watu vichwa mbele ya vyombo vya habari, mbele ya kamera. Nobody aliyochukua hatua yoyote mpaka yani, hivi vitu ndio vinatupa hasira. Hivi vitu ndio vinatupa hasira. Tarehe 7 mwezi wa 7, by fire by force, mguu wa shingo, mguu wa roho, lazima tuikomboe nchi yetu. Tunahitaji ombwe la serikali ya mpito. We need a vacuum of transitional government. Kama mnataka tusiandamane sasa hivi, kama mnataka tusiandamane sasa hivi tunavyozungumza, ondokeni madarakani, tuacheni hiyo vacuum ya serikali ya mpito. Mtachukuliwa hatua, lakini hatua ambazo zitachukuliwa baada ya tarehe 7 zitakuwa ni kubwa zaidi kuliko sasa hivi. Mkilizani, tunajua hamwezi, kwa hatuwezi tukaa kwenye comfort zone kwamba eti yani hatuwezi tukajiaminisha tukawa tunajiaminisha kwamba huenda mnaweza mkaondoka madarakani kabla ya tarehe 7. Tunajua hivi vitu hamwezi, hatuwezi tukaa kwenye comfort zone kwamba mnaweza mkafanya maamuzi hayo. No, tunajipanga, tunajiandaa tarehe 7 mwezi wa 7 tuweze kutoka kulikomboa taifa letu. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Tanzania, kama alivyoongea dada mimi, nilikuwa nataka niweke sawa hilo swala la Mwipopo. Mwipopo si Mwipopo si Popo Bawa. Huyo jamaa amevunja sheria mbele ya hadhara, mbele ya vyombo vya habari, lakini mkitaka muone double standard, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa ndugu zangu. Hakuna hatua yote, hakuna kitu ambacho kinauma kama hiki. Yaani kuna watu katika nchi wapo tayari kuua, hawachukulii hatua yoyote, wapo tayari kubaka, hawachukulii hatua yoyote, wapo tayari kufanyaje. Hivi vitu ndio vinatupa hasira. Hivi vitu ndio vinatupa hasira. Sasa kama serikali ambayo inabidi iwe kimbilio la wanyonge, serikali ambayo inabidi iwe kimbilio wasiosoma, serikali ambayo inabidi iwe kimbilio la watu wasiojiweza, serikali hiyo ina uhuni, ina uzandiki, ina impunity. We are not safe Tanzania, we are not safe Tanganyika. Hatuko salama, hatuko salama. Yaani wewe kama unakula mihogo yako na magimbi ukasema uko salama, uko salama kwa sasa hivi, lakini the time is coming, mabaya yanakujia mlangoni kwako. Kwanza ushafikiwa wewe fikiria maisha ya sasa hivi ndugu yangu. Nauli ya 500 Tanzania hamna ndugu zangu. Nauli ya 500 Tanzania ishakufa. RP, RIP, nauli ya 500 Tanzania hakuna. Hatuwezi kuwa tuna maisha haya ndugu zangu. Tuna gesi ya asilia kibiki trilioni 57.27 gesi ya asilia, ambayo hiyo gesi ya asilia tunaweza tukaitumia magari yetu ya daladala, mabasi ya kwenda mikoani yakatumia hii gesi, nauli ikashuka. Gesi kilo moja ni 1500. Gesi kilo moja ni 1500. Mafuta lita moja ni 4000 mpaka 4300. Lakini hawa watu hawataki kuhimiza watu wabadilishe mifumo ya diesel na petroli watumie gesi, kwa sababu wanamiliki masheli. Wanaona tukihimiza watu watumie, si mnanielewa ndugu zangu, mnaomba mnielewe vizuri. Kuna gesi inaitwa CNG na kuna gesi inaitwa LPG. Gesi ya LPG inatoka Qatar, inatoka Iran na Saudi Arabia. Hiyo ndio gesi ya kupikia.
Lakini hata hii gesi asilia tuliokuwa nayo tunaweza tukaibadilisha, lakini kwa sababu tuna serikali ambayo haijali, imeshindwa kutengeneza refinery ya kuprocess gesi asilia tukapata gesi ya kupikia. Lakini gesi ya kuendesha magari, gesi ya kuendesha daladala haihitaji kutoka Saudi Arabia, si Katari, si Irani. Tunayo Tanzania. Kama mmeona vibajaji vimeandikwa CNG, vina stika CNG, ile ni gesi. Kilo moja ile ni 1500. Sasa moja ya usafiri ambao unasumbua Tanzania, ambao nauli ikipanda bei, obvious mtu ataitumia kila siku, ni daladala. Watu wanatoka makazini wanapanda daladala, watu wanarudi kazini wanapanda madaladala. Badilisheni. Wanashindwa kuhimiza, kwa mfano Dar es Salaam, kwamba daladala zote zitumie CNG gesi. Wanashindwa kuhimiza kwamba mabasi yote ya mikoani yatumie CNG. Yaani hata Dangote kawashinda, anajua how to deal economically and how to deal business iweze kuendelea bila hasara. Magari yake yameweka gesi. Sisi tuna gesi Mtwara pale panaitwa hii pwani ya Lindi na Mtwara, tuna gesi matilioni ya ujazo. Lakini kazi yetu sisi kusema mafuta yamepanda bei, sijui kuna vita vya Ukraine na Irani, sijui kuna Irani sijui na Marekani. God damn! Tuna serikali ambayo haijali wananchi. Hii gesi ya kupikia, gesi ya kupikia. Kenya hawajaweka kodi, hawana kodi ya forodha. Sisi gesi ya kupikia yani gesi ambayo ya kupikia watoto wale chakula kizuri, wapate afya njema, wawe wana akili, ili taifa letu liwe na watu smart. Sisi gesi ya kupikia tumeweka kodi. Tunataka mama zetu wawe na wafukiwe na moshi usoni. Tunataka mama zetu watembelewe na moshi kwenye pua. Alafu mtu anakuja hapa anasema anaupiga mwingi. Mtu anakuja hapa, tumeendelea sana. Mmeendelea wapi nyinyi? Gesi ya kupikia mnaweka kodi. Yaani gesi ambayo inabidi mimi ninywe uji. Yaani leo hii gesi ya mtungi wa kilo 6 ni 27,000. Alafu useme Tanzania tuna uongozi, useme Tanzania tuna watu ambao wanajali wananchi. Nigeria daladala 85%.
Kaka Kwizi, gesi imepanda 28,000. Juzi mimi nimejaza 28,000. Mbwa hawa.
Yeah.
Gesi wanaipeleka Zanzibar.
Sasa
Si wasenge hawa.
yeah. Kwa hiyo Kenya hawajaweka gesi, hawajaweka kodi kwenye gesi ya kupikia.
Tuendelee kaka.
Yaani gesi ya kupikia kuna kitu kinaitwa green energy. Dunia sasa hivi inabidi iende kwenye green energy. Habari za mikaa, habari sio ya magari yanayotoa moshi inabidi yaishe. Sasa we gesi ya kupikia unaweka kodi. Hiyo lita moja ya mafuta ina kodi karibu 18 23. Hizo kodi mnafanyia nini nyinyi watu? God damn. Watoto wetu sasa hivi, sisi watoto ambao wanasoma shule za Kayumba, watoto kila siku wanafanya mitihani, daily exams, daily exams. Yaani watoto kila siku, walimu sasa hivi wameona serikali inawapa mshahara mdogo, dawa yao sasa ni kudili na sisi wazazi. Kila siku sasa wewe mtoto kila siku mtihani, anafundishwa saa ngapi? Walimu sasa hivi wanakusanya maburungutu ya pesa kwa sababu na wenyewe serikali sasa wamegundua hicho kitu, wanashindwa kuwalipa mshahara walimu. Walimu wanatengeneza njia nyingine, wanaonyonya wazazi. Fikiria mimi na watoto wawili, kila mtoto inabidi 2000, 6,000 per day. Sasa si bora nikampeleka kwenye gari za njano, alafu kunaambiwa elimu bure, elimu bure, pumbavu. Kwa hiyo Watanzania, nataka niongee na wanangu bodaboda. Nataka niongee na wanangu bodaboda. Nataka niongee na wanangu machinga, niongee na wanangu bodaboda. Bodaboda kwanza nawapongeza sana kwa kuokoa maisha ya Jumbe. Mungu awabariki sana. Na bodaboda wengine muige mfano wa bodaboda waliookoa maisha ya Jumbe, yule msaidizi wa Lissu. Ila ndugu zangu bodaboda, nataka niwaambie kitu kimoja. Kwa mfano Dar es Salaam, Mbeya, Arusha, migundi ya bodaboda ipo mingi. Migundi ya bodaboda kuwa mingi, economical demand inashuka. Yaani Dar es Salaam bodaboda ni wengi kuliko walivyokuwa wanatakiwa.
Migundi ya bodaboda ni mingi kuliko ambayo ilikuwa inatakiwa. Business is demand and supply. Demand ikiwa kubwa unapata faida, demand ikiwa ndogo unapata hasara. Maana yake nini? Mahitaji yakiwa makubwa, watu wakiwa wanahitaji sana, maana yake utapiga hela, ila watu wakiwa hawahitaji sana hutopiga hela. Kwa ndugu zangu bodaboda ambao mko Dar es Salaam, wengine mmeamua kukimbilia kwenye Bolt kwa sababu mmeona mkikaa migundini hela hamna. Wengine mmeamua kufanya bodaboda kama daladala, mtu anakaa Ubungo Kijazi anapigia daladala, oya we, mtu atemeke Temeke 2000 3000 2000 3000. Huyu mtu ibidi akae mgundini. Bodaboda ilibidi watu tutoe nauli 10,000 5,000, lakini bodaboda 1500 2000. Why? Ni hivi ndugu zangu, serikali inafanya uzembe kwenye sera za kiuchumi, hasa kwenye kumotivate wanaita sekta za kiajira, yani kupushi sekta za kiajira zingine ili sekta moja isizidiwe. Sekta ya bodaboda kuwa wengi, sio kwamba watu wengi wanapenda bodaboda, na sio kwamba watu wengi wana wivu kwamba bodaboda wanapiga hela. No, ni kwa sababu serikali imeshindwa kutengeneza mikakati mingine ya kisekta za kiajira, kwa watu wanaamua ku create kuingia kwenye bodaboda. Alafu haya majitu yanapokuja kuomba kura sasa yanajifanya eti yanaunga mkono bodaboda. Yaani mtu ambaye amejiamulia kwenda bodaboda, yani alafu sasa tena juzi yameongeza eti usajili wa bodaboda kutoka 95,000 mpaka 150,000. Alafu kuna bumunda mmoja anaitwa mbunge wa Mbeya anasema bodaboda na machinga walipe,
Wa Mbeya akanikera ule mbwa, eti watu waanze kulipa 1,000 moja kulaleki.
alafu anakuja eti walipe bodaboda walipe. Yaani badala ya nyinyi kuangalia mnawezaje kutengeneza sekta za kiajira zingine, kupunguza hiyo maximum, yani kupunguza huo wingi wa bodaboda, kwa sababu bodaboda wakiwa wengi hawezi kupata hela. Yani wote tukiwa bodaboda hapa tutagombania abiria, hatuwezi kupata hela.
Kwa nini siku hizi, kwa nini asilisemee genge lake la samaki kule wanakouza samaki? Tunajua na genge la samaki. Kwa nini asiseme wauza samaki waongezee kodi? Tunajua na genge la samaki pale soko Matola, aongeze kodi kwenye genge la samaki.
Yeah, yani kaka.
Licha ya hivyo, kwa nini wao waliokuwa bungeni wanaolipwa mamilioni wasitoe hizo nini? Yaani watu wamewaambia watu wajiajiri wenyewe na watu wakaamua kujiajiri wenyewe, japokuwa watu wamesoma na vyeti vyao mkononi, lakini wameamua kuwa mabodaboda, wauza samaki, alafu wao wao wamachinga pia wanaamua eti leo hii kila bodaboda, kila machinga, kila mwenye kibajaji atoe 1,000 kila siku, kila siku ya Mungu atoe 1,000 1,000. Alivyokuwa msenge kweli yule baba kumamae. Yaani watu mnazidi kuwapa maisha magumu. Mtu huyo huyo bodaboda huyo, yeye mwenyewe bodaboda sio yake, kapewa, anatakiwa hiyo bodaboda hiyo arudishe hela ya bosi kule, atafute hela ya kwake yeye, bado hajaweka hela mafuta ambayo mliowapandisha bei, alafu tena hapo hapo na 1,000 pia mnamchukulia kila siku ya Mungu. Kuma ama zenu UVCCM.
Saudi, jambo moja tu wakati please,
Ungemalizia kuma maezeni kuma nini wanasema tusi la TikTok Saudia.
ngoja kwanza, hebu taratibu.
Tusi la TikTok wanatukana.